Mnapewa bonus zenu. Hizi bonus mara nyingi huja katikati ya, haiji kwenye mshahara. Always mshahara huwa hautoshi. Unapoambiwa mfanyakazi, staff yoyote kama kuna bonus, basi kinachofuata ni kwamba unajua kabisa mimi nitajikimu katika 1, 2, 3, 4, 5 kwa mujibu wa hizi bonus. Huwa ni kwa jina lingine tunaweza tukaita ni honoraria. Kwa jina lingine wengine wanasema hizi ni incentives. Sio kama unaelewa vizuri. Bahati nzuri, tena bahati nzuri sana. Mr. CEO mwenyewe know about it kwamba anajua kwamba katika maisha yake ya makazi ameshakutana na issue za bonus sana katika kazi zake, sijui mambo ya commission, sijui mambo nini.
Yes.
Kwani ziko kwenye mkataba? Hata hizo commission zinaweza kuwa haziko kwenye mikataba.
Hazipo kwenye mkataba.
Lakini hata yeye Mr. CEO ameshaishi katika maisha ya commissions, kwa kutengeneza mazingira ya kupata commissions. Sio ni maisha yake ya kazi. Hivi ni vitu ambavyo vipo katika maisha. Am I right or wrong? Kwenye mazingira mengine nataka nikwambie kitu kimoja.
Uko
Ndio maana nikasema hakuna, sio kila kitu lazima kijibiwe. Sio kila kitu lazima kijibiwe. Rekebisha hiyo hali ambayo unaiona kama iko inaita utata, alafu bahati mbaya let's come kwenye field yetu hii ya football. Mwalimu Tiga na tumetoka kwenye mpira.
Yes.
Chief, I'm telling you, ukiahidiwa jambo ukaenda extra miles. Si umeahidiwa? Ukaenda extra mile. Likikosekana ile jambo ni mushkil.
Kuna unyonge unaingia.
Kabisa. Unyonge ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa. Sasa wewe umeniahidi leo, hunipi, utaniahidi kesho, hunipi.
Sasa basi.
Umeelewa? Bana, mkishinda mechi nitakupa, hunipi. Ukishinda mechi nitakupa, hunipi. Mwisho siku 10 unagundua kama kuna tatizo. Timiza basi, ondoa hili tatizo kwanza. You understand? Kuna vitu vingine vidogo vidogo ambavyo unaweza ukavifanya vikatoka, ukaviondoa kabisa katika matatizo. Usije ukaniambia tu kwamba sasa ukipewa bonus haya basi tumekuletea bonus ufanye. Hapana, usinzilie kwa sababu umeniahidi. Ahadi, maneno ya Kiswahili ahadi ni deni, of course ni deni.
Lakini maestro, na mimi najaribu kumwelewa CEO wa Simba.